Anyways, so straight up tuje kwenye story kamili kutoka hapa Bongo. As I told you, tupo na manager wa label ya WCB. Ni miongoni mwa managers ambao wanasimamia wasanii katika record label ya WCB, Mkubwa Fella, and ame step in leo kwenye Refresh na tumezungumza naye vitu vingi sana, hususan kuhusiana na muziki, tukielekea katika siku kubwa ya I Am Zuchu, asante na shukuru, inaenda kufanyika pale Mlimani City siku ya kesho tarehe 18. We wanted to know mengi sana kuhusiana na Zuchu ukiwa kama kiongozi. Tumeshuhudia sio mara moja wala mara mbili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtaja Zuchu kwenye hotuba zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akitoa huku na kule, and ni jambo kubwa sana sana. Hata juzi Dodoma alimtaja pia Zuchu akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao anasikiliza sana ngoma yake ile ya Tanzania Sasa, ambayo amemsifia sana Rais Magufuli humo ndani kutokana na harakati na kazi zake nyingi sana alizozifanya na maendeleo aliyoleta katika nchi yetu. Naweza nikasema hii sio jambo la kawaida, especially kwa msanii ambaye ametambulishwa just on site like that, kupata mafanikio makubwa kama aliyopata Zuchu. We wanna know ni kitu gani ambacho mmemtengeneza vipi, mmempika vipi mpaka leo hii Zuchu anatambulika kama miongoni mwa wasanii wakubwa wa kike kutokana na mafanikio makubwa ambayo amepata katika muda mfupi tu ambao amekuwa katika industry ya muziki.
Hizi riziki nazo anapanga Mungu, na Mheshimiwa Rais yuko na Mungu sana. Kwa hiyo la msingi naweza nikasema kwamba Mungu amepanga Zuchu atoke kwa hali hiyo, apendwe na namba moja nchi yetu, lakini na sisi tumpende zaidi. Kwa hiyo kidhati kwamba yule Mungu ndo amemuumba hivyo, kachelewa, lakini leo anakuja kutoka na kutoka kwa muda mchache tu kafika mjini. Sasa hivi tunachozungumzia sio Tanzania tena, tunachozungumzia ule tunamtangaza vipi Afrika. Kwa hiyo na sasa hivi dunia imekuwa kijiji, mimi naamini kuanzia tarehe 18 yule atakuwa akishafika Afrika na kagonga hodi kwa kila nyumba ya mtu na yupo sebleni kwa watu kwenye ma TV yao. Mimi naweza nikasema mapokezi yake yamekuwa rahisi sana kwa sababu kuna mwingine unachochea kuni, uchukue magunia, uchukue mifuko ya plastiki, zamani tulikuwa tunaita lambo, mpaka mtu anashika. Lakini Zuchu tumesema kwamba yani maharage maji kijiko kafika mjini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mungu ndio amepanga Zuchu, muda huu ndo muda wake. Ile kusuasua au kukaa miaka minne, ile yote Mungu alikuwa anampangia riziki yako ndio inakuja. Kwa hiyo la msingi tunarudi pale pale, Zuchu mwenyewe mwanetu tarehe 18 tunampeka kama kitchen party au bag party. Pale tutavoita wasanii, tutavoita nyinyi wadau, ndio mtatushauri kwenye jukwaa aongeze nini, apunguze nini, afanye nini. Hicho.
Kwa nini imekuwa Zuchu kwake imekuwa rahisi kumchukua na kwa nini pia inakuwa ngumu kwa WCB kuwa na wasanii wa kike?
Unajua kwanza msanii wa kike wana changamoto. Unaona? Wana changamoto, lakini vile vile changamoto zao kwenye mziki wakiwa wanajielewa zaidi na sisi tukiamua tunawasaidia kiroho wanafika mbali. Kwa hiyo la msingi mimi naona kwamba ile dhana ya kusema WCB wasapoti wasanii wa kike, naona kwamba tuyue kila msanii wa kike tutamwona anatakiwa kwenda mjini na kumwomba Mwenyezi Mungu hatushikie, basi tutashirikiana kufika mjini. Sisi kazi hii ya mziki, mimi ndo meneja wa kwanza. Kwa hiyo leo mpaka unafika wakati tunaanza kuwafundisha mameneja, mfano Momo, tunakuja kwa Makame, tunamuita Fumbwe. Kwa hiyo tayari mziki tunaujua tunavyotaka kuhubiriwa hivi, kuhubiriwa hivi, kupeleka hivi. Kwa hiyo la msingi lile kauli yangu nilosema uji uliopoa hauwezi kutuunguza. Sisi msanii tukimshika tukisema aende mjini atafika. Kwa hiyo Zuchu kafika. Kwa hiyo hamna tena mtu kusema bwana, oh bwana ataanguka kesho. Mungu labda, lakini sio kwa nguvu zetu sisi, hadi nguvu za watu tu wa kawaida wamshushe.
Lakini Mkubwa Fella, ukiachana na masuala ya kuwa manager wa WCB, tunakutambua pia kama kiongozi diwani wewe. Sasa wengi walivyoona Babu Tale kachukua fomu ya kugombea ubunge kijijini kwao Morogoro, wengi walidai kwamba on to the next one ni Mkubwa Fella, naye labda atachukua fomu ya kugombea ubunge, lakini haijawa hivyo. Why is that?
Sio jimbo, mimi bado niko kwenye kata yangu. Niligombania kwenye kata kwa sababu niliona kuna kitu cha kufanya. Hata wasanii wenzangu au wasanii wetu tunawaambia Nendeni mkaombe majimbo au makata, lakini mjue kuna kitu gani cha kufanya. Usiende kuomba kwa sababu tunaomba mamlaka yetu ukasema bwana mimi mbunge. Eti mimi bwana jimbo langu fulani mimi mbunge. Ah, hatutaki hivyo. Sisi tunachotaka kuonekana kwamba unaenda kusaidia watu. Mimi nimeingia kata yangu ya Kilungule 2015 ilikuwa na changamoto nyingi, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais kwamba nilipata pesa tukajenga kwanza shule mpya inaitwa ni Martin Lumbanga, lakini mbali na hapo nimepata bilioni 9, bilioni 9 kutengeneza mfereji mmoja ulikuwa unatusumbua unaitwa mfereji wa Shego, lakini nimepata bilioni 19 tunajenga barabara za lami za ndani na mkandarasi yupo site. Lakini mbali na hapo nimeenda mimi mwenyewe kujiongeza kwa wafadhili kutoka Bahrain, wametuchimbia mavisima. Lakini mbali na hapo mimi na wananchi wenzangu tumejenga kituo cha polisi no, kwa kushirikiana na wananchi wenzangu. Kwa hiyo sasa changamoto lazima ukazifanyie kazi. Sio unasema bwana mimi eti mimi naenda kugombania kitu fulani. Mimi hata wakati na mwanangu mmoja naweza nikasema mimi ndo nimemfundisha muziki, anaitwa Babu Tale, meneja mwenzangu, nilimwambia wakati ukipata nia ya kwenda kugombea kajue nini unaenda kufanya. Lazima tuwe na vitu vya kufanya ndo tukagombee, sio tunaenda kugombea tu.
It is what it is, my people. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania unaokuwezesha wewe kutumia internet yenye kasi ya 4G kwa kujimwaga kabisa. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. But at the same time lazima tutumie pia simu ya kijanja kabisa ya Camon 15, huku unatumia mtandao wa Vodacom, huku unatumia Camon 15 ambayo inakuwezesha kwenye masuala ya picha, iko vizuri kabisa, unapiga picha bila stress kwa sababu una uwezo wa kupiga hata kwenye giza, huhitaji kusogea sehemu ya mwanga. Kamera yake ni ya hali ya juu, iko fresh kabisa. Chukua Camon 15 yako, tukutane kesho ukiwa na Camon 15, tupige ma selfie, mapicha, turekodi ma video, ma memories kibao kwenye simu yetu, kwa sababu pia hatuna hofu na upande wa space. Space yake pia ya simu ni kubwa, GB 64, ukichukua Premier GB hadi 128, enough kabisa kwa ajili ya mapicha na mavideo yote. Download my movie. All in all, grab your Camon 15 right now and thank me later. My name is Aaliyah. Asante sana kwa kutazama Refresh mpaka mwisho. Tunakutana tena Jumatatu, same time same place, right here on Wasafi TV. Lakini kabla sijaondoka, mega shout to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main Refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Thank you for watching. Tukutane Jumatatu.
Refresh. Powered by Camon 15 and Vodacom.